Uhali gani tena mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi kwenye habari hizi za kimataifa. Sasa kati ya taarifa kubwa sana siku hii ya leo ni inahusiana na Irani kushutumiwa na shirika hili la kutetea haki za binadamu la kimataifa la Amnesty International kwamba iliweza kurusha mabomu hatari katika makazi ya raia wa Israel kwenye kipindi cha vita ya siku 12 ambapo mabomu hayo yalirushwa tarehe 19 Juni kwa kutumia makombora ya balistiki. Amnesty baada ya kuweza kuishtumu Iran moja kwa moja, wachambuzi wakubwa wa kidiplomasia duniani wameona kwamba Amnesty International limeweza kuionea nchi ya Irani kwa kulalia upande mmoja wa Israel peke yake, lakini ikiacha kulaani hata kile ambacho Israel iliweza kukifanya dhidi ya raia wa Irani, kwa sababu Israel katika mashambulizi yake ambayo aliyafanya aliweza kushambulia maeneo ambayo ni makazi ya raia wa nchi ya Irani na kusababisha zaidi ya watu 1000 kuweza kufariki dunia kwa mujibu wa ripoti za Wizara ya Afya kutoka nchini Irani kwenye mashambulizi ambayo yalifanyika katika vita ya siku 12. Sasa Amnesty International kupitia ripoti yake ambayo imeweza kuitoa siku hii ya leo kwa kuishtumu Irani kwamba imekiuka sheria mbalimbali za vita na miongozo ya mazuio ya kutumia vilipuzi aina ya vishada ambavyo huonekana kuwa hatari, kwa sababu unaweza ukashambulia leo, lakini baada ya mwezi mmoja au miezi miwili vile vilipuzi vinaweza kulipuka upya kwa mara nyingine tena na kuweza kuleta madhara makubwa. Amnesty kwenye ripoti yake imeweza kulaani vikali mashambulizi ya Iran. Watu mbalimbali wameona kabisa kwamba kuna upendeleo mkubwa wa jumuiya za kimataifa na mashirika yake kwamba wanaipendelea Israel peke yake na wanaikandamiza nchi ya Irani katika mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika baina ya nchi hizi mbili ambazo waliweza kuhasimiana, kwa sababu dhana kubwa ya watu inakuja pale ambapo inaonekana kwamba Israel ilikuwa ni nchi ya kwanza kuanzisha uchokozi dhidi ya Irani kwa kuweza kushambulia baadhi ya vituo vyake vya nyuklia. Na baada ya kufanya hivyo, Marekani pia ikaingilia kati kwenye sakata hilo, yeye akaweza kushambulia vituo vitatu. Kituo cha kwanza ni Natanz, cha pili ni Isfahan, cha tatu ni Fordow. Sasa baada ya kuweza kufanya mashambulizi, hofu kubwa ikajengeka miongoni mwa raia wa Irani, lakini vile vile viongozi mbalimbali wa Irani waliweza kulaani vikali mashambulizi haya. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya mashambulizi kuweza kufanyika, ikaonekana wazi kwamba mashirika mbalimbali ya kimataifa duniani hayakuweza kulaani mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran. Ndio maana hata viongozi wa Irani walikuwa wanalaani vikali sana. Kiongozi Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu kabisa wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya nchini Irani, lakini waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi na naibu wake waziri na msemaji pia Ismail Baghaei, lakini makamanda wa kijeshi akiwemo Meja Jenerali Abdurrahim Mousavi na viongozi wengine wakubwa wengi ambao wako pale nchini Irani waliweza kulaani vikali mashambulizi ambayo yalifanywa na Israel dhidi ya vituo vya nyuklia pamoja na Marekani pia. Yaani ilifika hatua kwamba Irani ikajiona kwamba imetengwa na iko peke yake, kwamba mataifa makubwa yote yanaithamini zaidi Israel kuliko nchi yake. Shirika la Amnesty International halikuweza kuzungumza wala kulaani kwamba Israel ilikuwa inavunja sheria za kimataifa kwa kuua raia, kwa sababu shirika hili kazi yake kubwa ni kutetea haki za kibinadamu duniani. Nchi nyingi panapotokea mauaji ya halaiki au mauaji ambayo yanakiuka taratibu za masuala ya vita, Amnesty inakuwa ni ya kwanza kuweza kutolea maelezo ya kulaani mashambulizi hayo au vifo hivyo ambavyo huwa vinatokea. Sasa kupitia hili imeonekana wazi kwamba Amnesty ni shirika ambalo limelalia upande mmoja kwenye jambo hili. Kwenye ripoti ya Amnesty International imeitisha uchunguzi zaidi uweze kufanyika juu ya mashambulizi ya Iran na Israel, kwamba imeitisha uchunguzi wa haraka uweze kufanyika kuangalia ni kwa jinsi gani Irani kwa nini iliweza kutumia vilipuzi vya vishada kwa ajili ya kuweza kuishambulia Israel ambavyo Juni 19 vilisafirishwa moja kwa moja na ballistic missile, hapa nikimaanisha kwamba makombora hatari ya masafa marefu. Kwa hiyo vilipuzi hivi viliwekwa kwenye makombora hayo kisha wakaweza kushambulia. Sasa dhana nyepesi ni kwamba kama Iran ilitumia vilipuzi hivi hatari kabisa kwenye mashambulizi yake dhidi ya Israel mnamo Juni 19, hii inaonyesha wazi kwamba yawezekana nchi ya Irani ilichukizwa na kile ambacho kilifanyika katika mashambulizi ambayo yaliweza kufanyika, kwa sababu Israel ilikuwa ikipiga maeneo ambayo raia walikuwa wakikaa.
nyumba, maeneo ambayo yana misongamano na maeneo mengine vituo vya kijeshi. Halikadhalika pia mwanzoni Israel iliua makamanda wa kijeshi wa ngazi za juu kabisa katika nchi ya Iran. Kibinadamu tunaweza kusema kwamba Iran iliweza kuchukizwa na kile kitu ambacho kiliweza kufanyika katika nchi yake. Makamanda wake kuuawa sio kitu rahisi, lakini vile vile hata raia kuweza kuuawa sio kitu chepesi. Inaonyesha wazi kwamba ni kwa jinsi gani walichukizwa na kile kitu ambacho wamekifanya, ndio maana wao wakaamua kurusha sasa vilipuzi hivi katika nchi ya Israel. Lakini bado watu wengine wanaona kwamba hii yawezekana kuwa ni propaganda ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuonekana kwamba Irani ilikiuka moja kwa moja utaratibu wa masuala ya kivita, lakini vile vile inaonekana kwamba ni moja ya ripoti ambayo ni ya kichochezi zaidi ili kuweza kuamsha mashambulizi mengine ambayo yanaweza kufanywa katika siku hizi za usoni, kwa sababu vitisho mbalimbali vimeendelea kuwepo, lakini kumekuwepo na hofu ambayo inazidi kutanda, kwa sababu viongozi wa Israel, rais wa Marekani Donald Trump wamekuwa wakisema kwamba endapo Irani itaendeleza programu yake ya nyuklia basi hawatokubali kuendelea kutazama mchakato huo ukiendelea, bali wataweza kutumia kila nguvu, kila namna ya kuweza kusababisha kwamba mchakato huo uweze kurudishwa nyuma. Yaani kwa maana kwamba, au maana nyepesi, wanaweza wakashambulia upya tena mpango huo wa nyuklia. Sasa hili lina maana gani? Ni kwamba yawezekana Amnesty International imezungumza kwenye ripoti hii ili kuchochea zaidi kwamba Irani ilifika hatua mbaya au ilifika hatua sita mbele kwenye mashambulizi, au Irani ilisababisha labda Israel kuingia kwenye shida kubwa kipindi hiko cha vita, labda Israel iweze kujibu au kuweza kulipiza kisasi kwenye hili jambo, kitu ambacho kinaonekana ni uchochezi wa wazi, japokuwa viongozi wa Irani bado hawajaja kuzungumzia kuhusiana na ripoti hii ya Amnesty International ambayo imetoa kwamba Irani iliweza kukiuka vikali zile sheria za vita kwa kuweza kutumia vilipuzi vya vishada ambavyo vimekatazwa kupitia mikataba mbalimbali ya vita ambayo moja ya mkataba ulisainiwa mwaka 2008 ambapo Irani na Israel ni washiriki kwenye mkataba huu kuweza kuzuia kutumia vishada kwenye mashambulizi kwenye vita mbalimbali au kwenye mapigano. Lakini kwa upande mwingine swali ni kwamba je, Israel haikutumia vilipuzi hivyo kwenye mashambulizi yake kutokana na tabia zake ambazo yuko nazo na viongozi wake akiwemo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu? Labda je, Israel haikuvunja hizo sheria? Bado hakuna majibu ya moja kwa moja kuhusiana na tuhuma hizi, labda Israel nayo ilitumia vishada ndio maana Irani ikaweza kujibu. Siku zote za mzozo huu Irani ilionekana ni nchi ya pili, haikuonekana kwamba ni nchi ya kwanza kuweza kuanzisha vurugu kwenye vita hivi. Ilionekana ni nchi ambayo ilisubiri kwanza Israel ashambulie, Marekani ashambulie, yeye awe mtu wa kujibu. Ndio maana hata kwenye mashambulizi ambayo Irani iliyafanya kwenye kambi ya Al Udeid ya Marekani iliyoko pale nchini Qatar, alisubiri kwanza Marekani aweze kushambulia, kwa sababu kulikuwepo na tishio kwamba kabla Marekani hajaingia kwenye vita kati ya Irani na Israel, Irani angeweza kushambulia kambi za Marekani akijua kabisa kwamba Marekani anamsaidia Israel kwenye vita hivyo, lakini haikuanikwa moja kwa moja wazi kwamba ni kweli Israel alikuwa anasaidiwa na Marekani. Kwa hiyo baadaye, baada ya ushahidi kuonekana wazi kupitia taarifa ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kwamba wameshambulia vituo vitatu vya nyuklia kwa kutumia ndege aina ya B2. Baada ya kushambulia vituo hivyo, ndipo Irani ikaweza kujibu kwamba alikuwa nipige nikupige, nipige nikupige, nipige nikushambulie. Kwa hiyo hakutaka kuonekana kwamba ni mchokozi au kuweza kuchukua maamuzi yake kama ambavyo Israel aliamua kuchukua maamuzi ili kuepuka vita vikubwa zaidi ambavyo angeweza kutumia nguvu kubwa, lakini kazi kubwa kupambana na taifa la Marekani ambalo ni taifa ambalo liko vizuri kwenye masuala ya kivita. Sasa mtazamaji, nimekuletea uchambuzi kuhusiana na ripoti hii ya Amnesty International juu ya kuituhumu nchi ya Iran kwamba ilitumia vilipuzi aina ya vishada. Tufuatilie hapa hapa Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usiache kutufuatilia kila siku katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, mtandao wa X, Facebook pamoja na Thread.